Sema kuna barabara ya Gilgil kwenda mahali inaitwa Kenyerere, tulikubaliana, lakini sasa nitaweka kwa mpango kuanzia mwezi wa 6 nitapanga hiyo.
Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai upo mzima mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na hatimaye William Samoei Ruto siku ya leo alikuwa amezuru maeneo ya Nakuru County kule Gilgil ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na kufanya mikutano ya kisiasa na pia kuendelea kufungua miradi tofauti. Na akizungumza siku ya leo, kama ilivyo desturi ya William Samoei Ruto, aliweza kuwapatia Wakenya matumaini kupitia zile promises zake ambazo amekuwa tu akiwapea Wakenya kila usiku kila uchao, lakini kuzitimiza ndio inakuwa ni vigumu. Na amewa promise Wakenya kutoka kule sehemu za Gilgil ya kwamba watakuwa wanajenga barabara ndiposa kuwe na usafiri ambao ni shwari. Lakini hizo ni promises ambazo kama kawaida William Samoei Ruto lazima akienda mahali waachie promises, lakini kuzitekeleza ndio inakuwa ni vigumu. Lakini mtazamaji, hacha tuone kama vile ambavyo amepromise Wakenya kutoka kule Gilgil kama itatendeka hivyo ama itakuwa tu ni fake promises kama vile ambavyo Wakenya wamechoka na uongo za William Samoei Ruto. Na pia William Samoei Ruto alizungumzia kuhusiana na ule utofauti wa kisiasa ambao umeanza kuingia kule Mount Kenya kati ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na mbunge wa eneo bunge la Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wakiongozwa na wabunge kutoka kule sehemu za Mount Kenya ambao wanamsupport Ndindi Nyoro akuwe running mate wake William Samoei Ruto pale mwaka wa 27. Na wamesema ya kwamba iwapo William Samoei Ruto atamchagua tena Rigathi Gachagua hakuwe running mate wake, basi William Samoei Ruto atakuwa na wakati mgumu kujizolea kura mingi kutoka kule Mount Kenya. Lakini iwapo atasimama na Ndindi Nyoro, basi mambo itakuwa ni shwari. Na kwa upande mwingine, William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba bado tuko mapema sana na uchaguzi wa mwaka 2027. Ni wakati wa serikali kufanyia mwananchi kazi. Akatuma ujumbe kwake Ndindi Nyoro akimwambia kwamba hawachane na mambo ya utofauti wa kisiasa wa kule Mount Kenya, ya ni nani atakaye kuwa kingpin, kwa sababu tuko mapema sana na uchaguzi wa kura. Amezungumza siku ya leo William Samoei Ruto, lakini kule Mount Kenya mambo yameanza kupamba moto kwa sababu viongozi wengi kule Mount Kenya wameanza kumkataa Rigathi Gachagua. Wanataka Ndindi Nyoro ndiye amreplace Rigathi Gachagua ama akuwe kingpin wa Mount Kenya ile siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hatajiondoa kwenye siasa rasmi. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video yake William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo akiwa promise wa Kenya mambo ya barabara, akiwa promise wa Kenya mambo ya maisha mazuri, na pia vile ambavyo amezungumzia kuhusiana na siasa za Mount Kenya ambapo ni sehemu ambalo lilimpigia kura kwa wingi sana, na ndio maanake anajaribu kusuluhisha huu mzozo kwa mapema, kwa sababu asipofanya hivyo mambo hayatakuwa mazuri kwa upande wake pale mwaka wa 2027. Mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea video ya William Samoei Ruto, na kuomba tu uweze kuchukua dakika yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize William Samoei Ruto siku ya leo akizungumza kule maeneo ya Nakuru County, Gilgil.
Huyu Mheshimiwa Martha amesema kuna barabara ya Gilgil kwenda mahali inaitwa Kenyerere, tulikubaliana, lakini sasa nitaweka kwa mpango kuanzia mwezi wa 6 nitapanga hiyo. Lakini kuna barabara ambayo iko hapa mahali inaitwa Jogoo, inakuja hapa kwenu, inaenda hapa si ndio Kiptangwanyi, alafu inateremka mpaka Tangi Mingi huko, Tangi 5 ama sijui tangi ngapi, si ndio? Hiyo barabara nimeambiwa ni karibu kilomita 25. Hiyo barabara nimekubali, next month tunakuja kuanza kujenga.
Tunafanya saa hizi, tunaendelea na procurement, tunatafuta mtu ya kujenga hiyo mahali, sawa sawa. So kufikia mwezi ujao mimi nitarudi hapa kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, kwa sababu na nimesikia vile Jane amesema ya kwamba ikifika huko mbele tuunganishe na ingine huko huko mbele ndio iende kufikia Naivasha, ndio safari yenu hapa ikuwe rahisi. Vile vile gavana wenu amesema kuna barabara ile ya Elementaita, Na hiyo barabara pia ilikuwa na contractor mwingine mjeuri anaitwa Nyoro. Mimi nimesikia kwamba mnasema ati huyo Nyoro tumfukuze. Sasa nyinyi mmechelewa kwa sababu huyo Nyoro, kwani mlikuwa mnafikiri mimi nilikuwa nafanya kazi gani last year? Huyo Nyoro nishamfukuza tayari, ameondoka. Ile kitu mimi nafanya sasa ni kutafuta contractor mwingine, si ndio? Kwa sababu ameshindwa kujenga daraja, badala ya kujenga barabara amejenga potholes. Nasikia potholes ni mingi kuliko barabara. Na hiyo sio kazi tulimpatia. Tulimpatia kazi ya kujenga barabara na daraja. So kwa sababu ameshindwa, tumeshamsafirisha tayari, na nimemwambia Waziri Murkomen ya kwamba apange sasa tuweke contractor mpya pale, si ndio? Na nilisikia fununu, sijui kama kuna ukweli, kwamba huyu Murkomen ati ni shemeji yenu karibu na hapa. Ni kweli? Basi nimejua vile nitafanya. Sasa huyo nitaenda na nyinyi msionee mtu huruma. Asipopanga hii kazi, ule mtoto wenu mwende mchukue. Ama namna gani? Kwani shemeji kazi yake ni kufanya nini? Si ni kupanga kwa wasemeji, mambo ikae sawa sawa. So hiyo ni mzuri. Nilikuwa nakotaka tu kuconfirm kwenu kama hiyo nilisikia ni fununu ama kuna ukweli. Iko ukweli? Haya basi, tunajua vile hii kazi itafanyika haraka haraka. Tunaelewana? Na ile kazi ingine ambayo mmetuuliza pia, mjumbe wenu amesema pale Gilgil Town pia tuko na
Imeweza kusikia mwenyewe William Samoei Ruto siku ya leo akiwa promise wa Kenya kutoka kule Gilgil vile ambavyo yeye na serikali yake wamepanga vile ambavyo watapeleka maendeleo kule sehemu za Nakuru County. Na pia aliweza kuzungumzia kuhusiana na uhasama wa kisiasa ambao uko kati ya Ndindi Nyoro pamoja na Rigathi Gachagua, na akasema ya kwamba tuko mapema sana kuanza mambo ya siasa. Na mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo umesikia William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo. Je, ni kweli zile promises ambazo amewapromise kule atazitimiza ama itakuwa tu ni kama kawaida hazitaweza kufanyika? Na pia vile vile kuhusiana na hizi siasa za mgawanyiko ambazo zimeanza kushuhudiwa pale Mount Kenya, unaona kana kwamba Ndindi Nyoro ndio atachukua kutoka kwa Rigathi Gachagua ama bado Mount Kenya iko nyuma ya Rigathi Gachagua? Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na nakukumbusha tu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa ninarudi na mengi zaidi ya kukufahamisha.